Mambo ni aje mtazamaji wa Big Talent TZ, nikukaribishe kwa mara nyingine katika chaneli yako ambayo inakupa maelekezo mbalimbali ya applications, website pamoja na soft technologies ambazo zinaendelea kutokea kila siku katika ulimwengu huu wa kidigitali. Bwana, kwa siku ya leo nataka nikupitishe kwenye jinsi gani unaweza ukafanya simu yako ikawa inakusaidia katika mambo tofauti tofauti endapo simu yako itakuwa ina tatizo la touch, labda ina crack baadhi ya sehemu unashindwa kubonyeza vizuri, au labda iliingia maji na sehemu hiyo hiyo endapo itakuwa imekaa kwa chini au chini ikawa juu, juu ikawa chini, itatachi vizuri. Na umejaribu kutumia setting ile ya rotate na ina rotate, lakini bado msaada unakuwa haupo. Sasa kwa siku ya leo nataka nikupitishe katika application ambayo inaweza ikakusaidia ukaondokana na tatizo hilo. Wakati mwingine unahitaji labda kubonyeza sehemu ya option ambayo ipo kwa juu hapo yenye inakuwa na vidoti vitatu ili kuseti vitu vyako katika application ambayo automatically huwa hairotate. Lakini kutumia hii application ambayo nitakupitisha siku ya leo itarotate kila sehemu ambayo ipo katika simu yako. Yaani kimaanisha kila faili ambayo ipo katika simu yako ambalo huenda halirotate automatically, lakini kupitia application ambayo nitakuelekeza siku ya leo itarotate na utaitumia hiyo application na ikafanya kazi kama kawaida. Nataka nikupe mfano tu ambao utahakikisha kwamba application hii ina msaada tofauti na setting ambayo ipo katika simu yako ambayo ni ya kurotate. Kama unavyoweza kuona hapa, nimeenda katika display na nimeenda kabisa sehemu ya auto rotate screen na nimeipiga okay. Uone kama baadhi ya sehemu hii rotation haifanyi kazi, inatakiwa uwe na application ambayo itakusaidia sasa kurotate kila kitu katika simu yako. Tuje kwenye sehemu ambayo yes, tuje kwenye sehemu hii ya phone hapa. Kama unaweza kuona hii sehemu ya phone hapa, ili mradi utumie hizi settings za juu hapa ambazo zina hivi vidoti vitatu vya option hapa, sehemu ya sound na searching. Hii sehemu inahitajika utouch. Huenda sasa simu yako ina tatizo la touch, kama mimi simu yangu kidogo hii sehemu ya juu hapa inasumbua, hata kushusha ili tambara kidogo linasumbua kwa sababu ya click ambayo ipo katika simu. Sasa ukiwa na application hii una uwezo wa kurotate. Kama hapa na rotate, hapa nimerotate kama unavyoweza kuona. Wewe unaweza usione, lakini mimi nimerotate simu yangu na imekuwa katika upande wa rotation, lakini hairotate. Sasa ukitumia ile application inaweza ikarotate hii sehemu na ikarotate juu chini chini juu, ikarotate pembeni kulia au kwa kushoto. Hii ni sehemu moja. Sehemu nyingine ambayo unaweza ukawa na ukaweka sehemu ya rotation lakini isirotate. Tuchukulie mfano application za social media, mfano Facebook, Instagram pamoja na TikTok na mitandao baadhi. Mitandao hiyo huwa automatically hairotate, lakini kutumia application hii itarotate na utaendelea kutouch sehemu ambazo ikiwa kawaida huwa inakusumbua kwenye kutouch. Yes. Sasa application hii ni application gani? Bwana, application hii inaitwa Control Screen Rotation. Kama unaweza kuona hapa na touch. Na app hii inapatikana katika Play Store. Utaipakua kutoka katika Play Store, utaiinstall katika simu yako na then utailaunch. Baada ya kuilaunch utaset baadhi ya sehemu ambazo zitakwambia sasa useti ili kuiweka katika sehemu ya mbele ya simu yako, na baadaye utakuja sehemu hii hapa ya Start Service. Ukibonyeza Start Service automatically hii application ita apply kila app ambayo ipo katika simu yako sasa, na itakuwa ina rotate kila kitu. Tutakuja sasa mfano ile sehemu ambayo tulibonyeza mwanzo sasa tukashindwa kurotate, hii sehemu ya phone hapa, hapo tumeibonyeza. Sasa tutarotate kwenye upande ambao nilirotate mwanzo ikakataa katika ile rotation ya simu ya kawaida. Yes, kama unavyoweza kuona sasa hivi imerotate. Na hapa naweza nikatouch sehemu yote ambayo ninahitaji mimi ni touch. Kama hii sehemu ya vidoti vitatu hapa naweza nikabonyeza, sehemu ya kispika hapo naweza nikabonyeza, na sehemu ya search naweza nikabonyeza, ikaniletea kama kawaida. Na hapa nimebonyeza, nimerotate kwenye upande mmoja, na naweza nikarotate tena kwenye upande wa chini sasa, chini ikawa juu na juu ikawa chini. Kama unaweza kuona hapa imerotate tena. Kwa hiyo hapa simu nimeigeuza hapo, nimeweka upande wa juu umekuwa chini, upande wa chini umekuwa juu. Na nina uwezo wa kurudisha ikawa kama kawaida sasa, ikarudi kwenye hali yake ya kawaida. Yes, hapa nimerotate na nimerudisha katika hali yake ya kawaida. Yes. Hapo hii Inakuwa ina msaada mkubwa sana hata kwenye upande wa social media, kama ninavyoweza kukwambia kwenye Instagram, siku zote Instagram huwa hairotate, lakini kutumia app hii ina uwezo wa kurotate. Facebook huwa hairotate, lakini kutumia app hii ina uwezo wa kurotate, pamoja na TikTok na mitandao mingine. Kuna upande huu wa contact hapa. Kama hii simu yangu kawaida, hii upande wa contact huwa hairotate, lakini kutumia app hii ina uwezo wa kurotate na contact zikaja kwa mtindo huu, na ukaendelea kuzitouch contact zako na ukaendelea kuona vitu tofauti tofauti ambapo vipo katika contact. Kitu kingine ambacho app hii sasa inakusaidia, Play Store huwa hairotate, lakini kutumia app hii ina rotate. Jaribu kuchunguza tu baadhi ya sehemu ambazo katika simu yako hairotate, lakini kutumia application hii automatically ita rotate. Kuna hii sehemu ya radio hapa. Sehemu ya radio katika simu hii huwa hairotate, lakini ukitumia application hii ina rotate na unaweza ukafanya vitu vyako kama kawaida. Yes bwana, hii ni msaada mkubwa sana kwa wale ambao wanasumbuliwa na simu zao. Huenda labda ina tatizo la touch imepasuka au touch imeingia maji au inakusumbua tu kwenye upande fulani wa kuitouch, basi unaweza ukarotate. Kama unaweza kuona hapa nina rotate hata hii sehemu ya mbele kabisa ya simu yangu, sehemu ya menu, na nina uwezo wa kuchezea kama hivi, kama unavyoweza kuona menu nimeirotate. Kwa hiyo itakuwa ni msaada mkubwa sana kwako. Yes, mtazamaji wa Big Talent TZ, tukutane tena baadaye ili kuendelea kupata maelekezo mbalimbali ya applications kama hizi, kuendelea kukusaidia wewe katika masuala yako mbalimbali. Naitwa Salumu, unaweza kuniita Salu the Genius, unaweza kuniita Salu White ukipenda. Nifuate Facebook kama Salum Suleiman, Instagram kama salu.white. Endelea kuenjoy kwa kuangalia videos kama hizi, usiache kusubscribe kama ni mtembeleaji mpya. Endelea kuenjoy, ciao.